Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Wakati huu ni maombi ya ukombozi, ambapo tunaenda kusoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 7. Nitasoma ule mstari wa kwanza, nitaruka nitaenda kusoma mstari wa 3, alafu tutasikia Mungu anachokisema, na baada ya hapo tutaingia kufanya maombi ya ukombozi. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 7 mstari wa kwanza, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Ayubu anauliza, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Halafu mstari wa 3 anasema, ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu. Nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchosha. Nimeandikiwa masiku yenye kuchosha. Sasa angalia, kuna vitu vitatu Ayubu anaviongea. Anaeleza kwamba katika nyakati za maisha ya mwamini upo wakati wa kupitia vita juu ya nchi. Upo wakati ambao utapitia vita juu ya nchi. Haijalishi ni vita gani. Inaweza ikawa ni vita ya kimahusiano, inaweza ikawa ni vita ya kiuchumi, inaweza ikawa ni vita ya hisia. Unakuta kimahusiano ni vile ambavyo ni vita inapita, unajikuta kwenye mahusiano yako, aidha kwenye ndoa ama uchumba, kuna vita. Ama unaweza kukutana na vita ambayo alikutana nayo Ayubu, ambayo alikuwa akiongelea hapa. Ni vita ya kila kona. Ayubu alikutana na hofu, Ayubu alikutana na magonjwa, Ayubu alikutana na kukataliwa. Alisemwa na jamii ya kwamba Bwana aliyemtumainia amemwacha. Alitengwa na ndugu, akatengwa na mke wake, akapoteza mke, akapoteza watoto, akapoteza mali zote, akapoteza afya, akapoteza pia na marafiki, akawa peke yake. Ile ilikuwa ni vita ndani yake. Aliona vita. Cha kwanza aliona kama Bwana amemwacha. Kumbuka vile Mungu alivyoelewana na shetani na kumwambia shetani aende kwa Ayubu afanye anachojisikia. Mungu hakwenda kwa Ayubu na kumwambia aisee, ujiandae, nimemruhusu shetani aje akuchallenge kidogo. Hamna. Ayubu akashangaa tu, matukio anaanza matukio, mara watoto, mara mali, kondoo, angamia, kila kitu kinaangamia na kinateketea, marafiki wanakaa mbali. Kwa ndani yake alikuwa hana picha halisi ya kwamba hivi nimefanya nini, mbona mambo haya yanaendelea hivi? Lakini akahisi ya kwamba Bwana amemwacha. Kwa hiyo Ayubu alikuwa kwenye mateso, alikuwa kwenye vita isiyo ya kawaida. Ndani yake alikuwa na maswali yasiyo na majibu, alikuwa na mambo mengi anatamani Mungu amjibu. Alafu kuna nyakati Mungu amekaa kimya, marafiki nao wanabeza, watu nao wanasema yuko wapi Mungu wako? Watu kumbuka, anakutana na aibu ya kwamba alikuwa yuko juu, ana wanyama ambao ni gharama kubwa, ambao unaweza ukasema ndio utajiri wake. Ghafla amerudi sifuri kwenye utajiri, amerudi sifuri, pamoja na magonjwa, pamoja na kutengwa, pamoja na kusemwa. Huyu mtu, hii vita haikuwa ya kawaida. Anauliza Ayubu, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Anaeleza, alafu anajielezea yeye hali yake. Anasema ni hivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu. Miezi ya ubatili ni wakati ambao mtu anaweza akapitia. Ule mwezi ama ule wakati unakuwa ni wakati ambao hauna majibu. Unamwomba Mungu, unaona mbingu zimekaa kimya. Unaliitia jina la Bwana, unaona mambo hayaendi, kila kitu kimetulia, kimekaa kimya. Hizo nyakati Ayubu alipitia kiasi kwamba anajaribu kuliitia jina la Bwana, afu Bwana amekaa kimya. Anajaribu kutafuta uwepo aliokuwa nao kipindi cha mwanzo, muunganiko ule umekatika ghafla. Alafu kipindi muunganiko umekatika, majanga nayo yanaongezeka kila siku, hali yake ya kiafya inapotea. Alishasahau kabisa masuala ya uchumi wake ulishaanguka, akaja sifuri. Halafu nyakati hizo unajaribu kuliitia jina la Bwana majeshi ambaye ulikuwa ukimgusa tu tayari ameshaongea, halafu amekaa kimya. Hizo ni nyakati ambazo kibiblia na Ayubu alizielezea ya kwamba ni miezi ya ubatili ambayo ilikuwa ni fungu la Ayubu. Na naweza nikajua kabisa ya kwamba hii ni miezi ambayo unaomba mpaka unaanza kujiuliza, kwani nimekosea wapi? Ayubu naye alijua, aliuliza nimekosea wapi? Ayubu anaangalia, kwani nini? Mbona kama sadaka nilikuwa natoa, kama ibada nilikuwa nafanya, hadi niliwatolea. Ukisoma ile Ayubu, ile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza pale, unaona alikuwa anaenda kuwatolea hadi sadaka za kuwasafisha watoto wake. Yamkini walikotoka huko walikoenda wametenda dhambi. Mtu huyo alikuwa na hofu ya Mungu kiasi gani? Halafu mabaya anamjilia, anajiuliza hivi ni nini kinaendelea? Na ndio watu wengi wanapata shida. Unajikuta labda kila kitu nafanya, sadaka unatoa, fungu la kumi unatoa, unahudhuria ibada, unajitoa, lakini mambo hayaendi, ni kama ametulia kimya. Ukiliitia jina la Bwana, Bwana hana majibu, naye amekaa kimya. Usidhani ya kwamba Bwana amekuacha. Ayubu alijua Bwana amemwacha, lakini kumbe hizo kibiblia zinaitwa ni miezi ya ubatili, ambayo hiyo miezi unaliitia jina la Bwana na jina la Bwana linakaa kimya, ni miezi ya ubatili. Halafu akaandika ya kwamba ni masiku ya kuchosha, masiku yenye kuchosha. Hii miezi ya ubatili ambapo unaita Mungu anakaa kimya, Biblia inaeleza kwamba ni masiku yenye kuchosha. Kuna nyakati huwa zinachosha sana, pale ambapo umeomba, umefunga, umetoa sadaka, umeongea na mtumishi wa Mungu, umeomba pamoja naye, mmefunga pamoja naye, lakini hakuna linalotokea. Kibiblia inasema haya ni masiku yenye kuchosha, miezi ya ubatili, masiku yenye kuchosha. Mimi sijajua, yamkini ninavyoongea hivi mtu mmoja anasema, mchungaji Pastor Myamba, unachokiongea mbona unayaongea maisha yangu? Yamkini mtu mmoja anasema, Pastor Myamba, unaongea maisha yangu. Nataka leo nikupe habari njema ya ufalme. Katika haya masiku ya kuchosha na miezi ya ubatili, Biblia inatupa maelekezo ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Yaani kwamba tunaweza tukaenda mbele za Bwana kwa imani. Maandiko yanasema yote yawezekana kwake yeye aaminie, nasi tunaenda kwa imani, na tunapoenda kwa imani hakuna jambo gumu Bwana asiloliweza. Tunaenda kumwambia Mungu tunaiondoa miezi ya ubatili mbele yetu. Alafu namwambia Mungu tunataka ukakomeshe masiku yenye kuchosha. Ondoa miezi ya ubatili, komesha masiku yenye kuchosha. Alafu tunaenda mbele za Bwana, ambia Mungu tumechoka, tunahitaji uingilie kati, tunahitaji kukomesha masiku haya yenye kuchosha mbele zetu. Alafu utamuona Bwana, utamuona Mungu. Niliwahi kushuhudia siku moja, nilishawahi ongea na mtu ambaye alikuja amevamiwa na siku za ubatili, amechoshwa, kuna masiku yamemchosha. Akasema, mchungaji, mimi nimechoka, nimekuja kwako hapo unaponiona nimechoka. Nikauliza ni nini? Akaambia nina madeni kwa mamilioni yake, sijui hata nitaanzia wapi. Nikamwambia nataka twende mimi na wewe kwa imani, tukomeshe madeni yote. Kama ningekuwa ninaongea leo, ningesema tukomeshe miezi ya ubatili na masiku ya kuchosha. Akasema, nikamuuliza unaamini? Akasema naamini. Akasema nataka uweke nadhiri kwa Mungu wako, agano kwa Bwana ya kwamba Bwana anaenda kukubariki leo, utakuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi. Akubariki kama vile anambariki mtu anayetoa fungu la kumi. Akakubali. Yule mama niliomba naye asubuhi, nakumbuka ilikuwa ni saa 4. Alafu nikamwambia Bwana kanisemesha kwamba jioni ya leo utakuwa na kicheko. Kuna vitu Bwana anaenda kuviondoa na kuvikomesha. Nataka nikwambie ukweli mpendwa, yule mama alirudi saa 10 analia. Kumbuka nimeomba naye saa 4, saa 10 anarudi analia.
Akiwa ameshika fungu la 10 mkononi, analia, naambia mchungaji, hii ni Mungu sio mwanadamu. Nikauliza ni nini? Ananiambia madeni kuanzia tulivyoomba, madeni ya mamilioni yamefutika. Mchungaji ananiambia sidaiwi hata shilingi 100 na ninatoa fungu la 10 sasa hivi. Ukiniuliza imetokea vipi, sina namna ya kukuambia, lakini nimelipa madeni yote kwa fedha halali, sijaiba, sijapora, sijanyang'anya, nimelipa. Nikamwambia huyo ndio Bwana anayeweza kuondoa miezi ya ubatili na masiku yenye kuchosha. Yule mama alimshukuru Mungu, na mpaka hivi leo, hata hivi sasa ni mzuri wa kusikiliza ibada, najua ananisikia. Kwa hiyo ninaenda kuomba kilichotokea kwa ule mama kitokee kwako leo. Vitu ambavyo vilisimama kama miezi ya ubatili ambayo adui aliweka iwe ni fungu lako, inaenda kuondolewa wakati huu. Mtu mmoja anayeamini aseme amina ndani ya moyo wake. Ninaenda kuomba usiku wa leo, ile masiku yenye kuchosha yaondoke ndani ya mtu mmoja. Kwa dakika moja ninaomba, na mwenye anaamini aseme amina. Taka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, umesema nami, nami nimesema na watu wako sawa sawa na ulivyosema ya kwamba Bwana unataka kuondoa miezi ya ubatili ndani ya mtoto wako huyu na masiku ya kuchosha. Roho Mtakatifu, yamkini miezi ya ubatili na masiku yake ni hofu, yamkini ni magonjwa, yamkini ni madeni, yamkini ni faraka, yamkini ni upweke, yamkini ni kukataliwa. Roho Mtakatifu, ninaiondoa ile miezi mibaya ya ubatili katika jina la Yesu. Ninaondoa masiku ya kuchosha ndani ya mtoto wako huyu, ili vile vilivyomshikilia vimwachie leo usiku huu wa ukombozi, akombolewe mtoto wako huyu na masiku yale mabaya yenye kuchosha kwa jina la Yesu, na miezi ya ubatili. Ninaamuru usiku wa leo, usiku wa ukombozi, akombolewe leo. Baba, ninakushukuru kwa maana kila anayenisikia, nguvu zako zinatembea, mafuta yako yanatembea, masiku yote ya uharibifu yanaondoka katika jina la Yesu, na miezi iliyobeba ubatili iliyokuwa ni fungu la mtoto wako huyu ninaibatilisha sasa kwa jina la Yesu. Ninaibatilisha sasa kwa jina la Yesu. Ninaibatilisha leo, hakutakuwa na uharibifu tena. Ninaita ukombozi wa maisha haya, e Bwana. Usiku huu wa ukombozi, usiku wa manane, ninatamka ukombozi wa maisha haya. Ninatamka ukakombolewe leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi wako, pokea ukombozi wa afya yako, pokea ukombozi wa uchumi wako, pokea ukombozi wa mahusiano yako. Ile hofu na stress zinaondoka, pokea ukombozi leo. Yale madeni yanasambaratika, pokea ukombozi leo. Ile faraka kwenye ndoa inaondoka, pokea ukombozi leo kwa jina la Yesu. Yale masiku mabaya ya hofu yaliyoshikilia maisha yako yanaondoka dakika hii. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Ule upweke unaondoka leo, ile hali ya kukata tamaa inaondoka leo. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Ninataka ufunguliwe dakika hii, na mwenye kuamini anafunguliwa dakika hii. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kucheka tena, pokea neema ya kufurahi tena. Yale masiku ya ubatili yamekwisha kuondoka, ile miezi ya ubatili na masiku ya kuchosha yamekwisha kukuachia leo. Magonjwa kwa majina yake, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako, ninaamuru leo magonjwa yatoweke kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaita uponyaji uingie ndani ya maisha yako. Ninaita neema iingie ndani ya maisha yako. Pokea neema, pokea ukombozi katika jina la Yesu. Pokea ukombozi na kukombolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Umebarikiwa sana wewe uliyesikiliza ibada hii ya ukombozi inayokuja usiku wa manane. Umebarikiwa sana. Basi utashika sadaka yako ya ukombozi. Hiyo sadaka unaenda kuiachilia, na utamwambia Mungu ndani ya moyo wako kwa imani ya kwamba Mungu, ninataka katika ile miezi ya ubatili ikomeshwe leo, katika masiku ya kuchosha yaondoke leo. Sadaka hii ipige kelele, ruhusu hiyo sadaka inene, ruhusu hiyo sadaka ipige kelele. Sadaka Ni kiunganishi kikubwa katika ulimwengu wa roho. Ruhusu hiyo sadaka isikae kimya, na wala usikae kimya. Iruhusu hiyo sadaka inene, iongee. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki sana. Ninaitwa Pastor Myamba, na kama umeisikia ibada hii na haujajiunga kwenye magrupu yetu ya ibada za Anza Siku na Bwana, basi kwenye hizo namba ambazo nimezitaja, hasa hiyo ya 0713 84 21 23, andika neno niunge, tuma kwenye hiyo namba 0713 84 21 23, nami nitakuunga. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.